Mtazamaji, na sasa tujiunge na Makrina Sioverwa ambaye yeye ameangazia kuhusiana na tuhuma za unyanyasaji wa kijinsia zilizoelekezwa kwa wanajeshi wa Tanzania wanaolinda amani katika taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Ni tuhuma, na mtu anapokutuhumu hawezi kukupa taarifa kwamba nakuja kukutuhumu, na ndio maana hizi taarifa tumezipata kutokea katika international media kwamba wao walalamikiwa au wanaolalamika wamelalamika huko. Sasa sisi kama jeshi hatuwezi kupuuzia tuhuma zozote tunazozisikia.
Mataifa mengi ya Afrika yamekuwa na migogoro isiyoisha, ikiwa ni pamoja na mapigano ya wenyewe kwa wenyewe kwa baadhi ya nchi, mapigano kati ya vikosi vya serikali na waasi, na nchi ambazo zimekuwa katika vita kwa muda mrefu. Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo ni nchi ambayo imekuwa katika mgogoro wa muda mrefu baina ya vikosi vya serikali na vikundi vya waasi. Jambo hilo lilifanya Umoja wa Mataifa kupeleka vikosi vya kulinda amani katika nchi hiyo ambayo hujulikana kama Kamisheni Maalum ya Kulinda Amani ya Umoja wa Mataifa, MONUSCO, na jeshi hili limekuwa likitimiza azma hiyo ya kulinda amani kwa miaka 3 sasa tangu nchi hiyo ipate mgogoro huo. Hivi karibuni kumekuwa na taarifa mbalimbali katika vyombo vya habari vya kimataifa kushutumu wanajeshi wa Tanzania wanaolinda amani Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo kujihusisha na vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia kwa wanawake na watoto.
Now, the United Nations says it's received reports of alleged sex abuse by Tanzanian peacekeepers in northeastern Congo.
Tanzania, in this instance, would be responsible for investigating and prosecuting the alleged perpetrators.
Baada ya taarifa hizo kusambaa, Umoja wa Mataifa kupitia msemaji wake Farhan Haq wamesema wameanza hatua za uchunguzi kuhusiana na shutuma hizi ambazo zimeelekezwa kwa walinda amani wa Tanzania.
I mean, at this stage, on the Tanzanian brigade, pending the results of an investigation, all measures will be considered in terms of how we respond, including potentially the repatriation of the unit, and command accountability will also be sought for that.
Taarifa za wanajeshi wa Tanzania kushutumiwa kufanya vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia kwa wanawake Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo na kutana na afisa habari makao makuu ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ Meja James Macheta kueleza hatua gani ambazo Jeshi la Wananchi wa Tanzania limeanza kuchukua ili kujiridhisha na taarifa hizo.
Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania limeshtushwa na kusikitishwa kwa taarifa zinazolituhumu jeshi letu kuhusu unyanyasaji wa kijinsia unaodaiwa kufanywa na wanajeshi wetu kwa wananchi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hivi karibuni kumezuka tuhuma nchini Kongo kuhusu wanajeshi wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania kuwanyanyasa kijinsia wananchi wa Kongo. Kimsingi, jeshi letu haliwezi kupuuzia taarifa hizo. Hivyo limeanza kuchukua hatua za kiuchunguzi ili kubaini ukweli wa tuhuma hizo, ingawa rekodi za majukumu ya ulinzi wa amani zilizokwisha fanywa na jeshi letu sehemu mbalimbali zinaonyesha kuwa hakukuwa na tuhuma kama hizo. Kufuatia tuhuma hizo, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania kwa kushirikiana na Umoja wa Mataifa linafanya uchunguzi wa kina ili kujiridhisha na ukweli wake. Jeshi letu halitasita kuchukua hatua kali kwa watakaobainika katika tuhuma hizo. Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania bado liko imara na linaendelea kutekeleza majukumu yake nchini Kongo kwa kufuata sheria na taratibu za Umoja wa Mataifa.
Pamoja na jeshi hili kulinda amani Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini pia limekuwa likilinda amani katika maeneo mengi barani Afrika, ikiwa ni katika hatua za kutekeleza majukumu ya Umoja wa Mataifa ya kulinda amani katika maeneo ambayo yana migogoro, kama vile Meja James Macheta anavyoeleza.
Jeshi letu limetekeleza na limeendelea kutekeleza majukumu kama hayo katika nchi mbalimbali duniani, kama vile limeweza kutekeleza majukumu hayo nchini Msumbiji, Liberia, visiwa vya Komoro kule Anjuani, na sasa Lebanoni, Sudani katika jimbo la Darfur na sehemu nyingi kama hizo. Katika kutekeleza majukumu hayo, jeshi letu limeyatekeleza kwa nidhamu na weledi wa hali ya juu.
Jeshi letu limekuwa moja ya majeshi mengi yanayofanya vizuri na kutoa mchango mkubwa katika ulinzi wa amani katika nchi ambazo limetekeleza majukumu hayo.
Mnamo Oktoba 6, 2015, Jeshi la Wananchi wa Tanzania lilipata pongezi toka kwa mwakilishi wa Katibu Mkuu Umoja wa Mataifa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo Martin Kobler alipokuwa akizungumza na balozi wa kudumu Tanzania kwenye Umoja wa Mataifa Tuvako Manongi. Hii pekee inaonyesha namna gani Jeshi la Wananchi wa Tanzania linavyofanya vizuri katika ulinzi wa amani mataifa mbalimbali barani Afrika.
Katika dunia ya leo
Kukuletea habari uchambuzi, Makrina Siovelwa, Mlimani TV, elimu kwanza.
Hapa duniani wanadamu tunaogopana kuliko hata wanyama, tunauana sisi kwa sisi,